Na mwamba kabisa, meneja Dingano, mzee wa nondo, mzee wa kutema shombo. Leo nipo kwa ishu ambayo imejitokeza siku ya jana. Kumbuka yametokeza masuala mengi sana ikiwemo Majizo kuwaombea msamaha wasanii kuendelea kupiga show na kufanya kazi na wananchi kuliitikia kusapoti namna moja au nyingine kama ilivyokuwa zamani, wasiwaleti down. Lakini tulimuona pia mbunge wa kule Kigoma Baba Levo, kwa nafasi yake aliweza kuandika ujumbe kwa kupitia Instagram yake kwamba akimlenga moja kwa moja Harmonize alikuwa amekaa kimya na angekufa njaa. Sasa kauli ile ikapelekea majibizano na kuweza kukaa kimya Konde Boy, nikimaanisha Harmonize aliweza kujibu mapigo. Leo nipo na meneja wake wa karibu kabisa kwa namna kila alichokijibu na namna Baba Levo anashindwa kujitofautisha na namna yeye alivyokuwa au iko vipi kwa yeye alivyoona. Meneja Dingano, mambo vipi?
Ni bana fresh sana.
Good kabisa. Fulu.
Good. Nipange.
Mbona kama mna nuru inapotea hivi au
Nuru ya nini? Nuru ipi?
Muonekano sisi kwa mnenepa nenepa kidogo sasa hivi majukumu Usikote Baba Levo kamaanisha kweli
Sasa tunajua marangu majukumu. Mambo mengi. Kwa kwamba
mnakufa njaa Konde Boy.
kwani Baba Levo wamesema sisi tunakufa njaa?
Akimaanisha kama bosi hali ikiwa tete na najua wafanyakazi pia itakuwa shida.
Kuna wasanii wa kufa njaa sio Harmonize.
Kwa namna majibizano yalivyokuwa Baba Levo pamoja na Harmonize, wewe umeonaje kwa kile kitu alichokisema Baba Levo lakini pia alichokijibu Harmonize?
Baba Levo alichokiongea si ndio bana, na alichojibiwa ni kitu ambacho mimi nilikitarajia kwamba atajibiwa vile. Kwa sababu kwa yengo ya Baba Levo sasa hivi sidhani kama angeweza kuongea vitu vya kijinga kama vile. Kwa sababu Baba Levo sasa hivi ipo kwenye system, sawa bana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukianza kumchafua Baba Levo maana yake tumeichafua system yake. Maana yake tukimchafua Baba Levo maana yake tutachafua hali ya hewa. Unajua? Kwa hiyo anatakiwa apate mshauri amwambie kwamba wewe sasa hivi ni mtu fulani. Watakiwa ukikaa kwenye engo hii ongea hichi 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 bila kumkwaza mtu. Kwa sababu utapomkwaza mtu, si ndio bana? Watu watakujia juu.
Ndio.
Sababu Baba Levo alikuwa chawa. Sasa Baba Levo sio chawa. Sababu Baba Levo ni mbunge huyo. Sawa? Kama atajiita chawa kwa utaila wake.
Na
Lakini najua sasa hivi yeye ni mbunge.
jimbo zito lile.
Sawa bana? Kwa hiyo kama ataendelea na haya ambayo yeye kila siku anatamani kugombana vijana, si ndio bana? Wakati sasa hivi yuko sehemu tofauti, hii itamharibia kwenye system yake. Sawa? Na ndio maana hata Harmonize hakutaka muda mwingi sana kumjibu. Sawa bana, alimjibu tu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi fresh. Ila baadaye akakaa kwenye story yake akawa anaongea tu kwa jamii mzima. Kwa wale ambao wanasema sijui ombe samahani, sijui atakula nini, sijui wasanii, sijui hali yao tete, sijui nini.
Ndio.
Hivyo unaweza kukaa ukasema kweli Harmonize hali yake tete kweli ya kipesa kweli.
Amesema anakufa njaa.
Hawezi kufa njaa. Yaani Harmonize afe njaa? Anakufaje njaa?
Ilikuwa bado kidogo tu mpaka kanywa pala.
Afanyaje? Kwa hiyo ina maana kwamba alishindwa kwenda sauni kwa sababu ya laana, si ndio? Ukikaa na mimi niulize maswali ambayo yana hengo, sawa bana? Sijui kama yani ukija kwangu niulize maswali sijui Baba Levo, sijui kipara, sijui bado kidogo. Uliza maswali, si ndio bana? Fans akisikiza anajua yes, hapo wazungumzia kitu fulani.
Ndio.
Nimekuambia hivi, wewe kwa akili yako ndogo mpaka unaniuliza mimi kwamba eti Harmonize atakufa njaa. Wewe kwa akili yako Harmonize atakufa njaa. Yaani kwa akili kwa kweli. Dulla Makabila tu mwenyewe anakuambia kabisa mimi mwenyewe siwezi kufa njaa. Sikana BMB mjuzi hapa.
Ndio.
Anatamba nayo mjini. Sawa. Baba Levo zile ni bange. Ushasoma?
Baba Levo zile?
Ni bange. Tena bangezia sio mzuri kwa sababu yani katika wasanii ambao wakusema watakufa njaa, yani kwa Tanzania hii sio kwa Diamond, sio kwa Alikiba, sio kwa Harmonize, sio kina Mario, sio hata Mbosso mwenyewe hawezi kufa njaa. Kwa sababu tayari hao watu tayari wana mitego yao ya kibiashara, wana mipango yao ya kazi. Kwa hiyo hata kuniambia msanii asipopiga show mwaka mzima ndo hali msosi. Hawalipi kodi.
So wenyewe tumeshangaa baada ya kusema vile.
Eh?
Tumeshangaa baada ya kusema vile.
Sasa umeshangaa baada ya kuzungumza vile. Nani aliyezungumza?
Baba Levo kazungumza
Sasa Baba Levo unamuona yuko sawa?
Mbunge yule kapewa ubunge, ina maana.
Sasa umeshasema ni mbunge. Hapa tunazungumzia yengo ya ubunge, tunazungumzia yeye mke wa Baba Levo kuja kumwandaki nani kumwataki Harmonize.
Tunazungumzia akimwataki Harmonize.
Sasa kwangu mimi bosi wangu hawezi kufa njaa. Mimi mwenyewe siwezi kufa njaa.
Ndio.
Kwa nini yeye afe njaa? Labda yeye ndo atakufa njaa. Sawa?
Kwa sababu sitabidi apate mshahara kwa mwezi. Wakati kila siku ameshazoea kuokota. Yeye ndio mwenye shida. Na huku sasa hivi maokoto hamna.
Watu wamebana milango.
Sio watu wamebana, tayari wewe upo kwenye engo nyingine. Hata Diamond mwenyewe hawezi kumwacha awe huru huku kuliko kule, kwa sababu kule ndo kazi yake kubwa ya kufanya, sio huku. Na ndio maana mara mwisho alimwambia kwamba mbona umeingilia Wasafi, akasema hapa nyumbani. Mbona Diamond alimuonya? Alimwambia apunguza mazoea, hiyo ni ofisi, sio nyumbani. Maana yake alilopoka na akaonywa kwamba hiyo ni ofisi, sio nyumbani.
Ndio.
Wewe sasa hivi umeshakuwa mbunge, utakuwa busy na jimbo lako. Full stop. Wewe unajua swala hilo?
Hilo unatuambia hiyo.
Ndio maana nikasemaje, kuna vitu vingi ambavyo kuna muda mwingine tunashindwa kuzungumza wazi kwa sababu tunawaheshimu wa watu. Lakini kama Baba Levo ataendelea kuongea hivi, kama Harmonize tumemjibu bana wewe matako yako marefu, sisi tutamjibu nini?
No. Sio mchezo hii.
Haya, okay, Harmonize alivyomjibu matako yako marefu, maana yake pale mimi sijaona kama amemjibu nani? Kama no, nani Baba Levo, sawa bana?
Akae mita 100.
Yaani sio akae mita 100 tu, hajamjibu Baba Levo. Maana yake ukimjibu Baba Levo umemwataki watu wengine huko kisiasa.
Ndio.
Maana yake unachafua hali ya hewa kwamba sisi tumekutuma ukafanya kitu fulani, wewe unaenda kutuchafua kwa matusi. Sababu kumbuka tupo kwenye hali gani? Alafu Baba Levo anakuja kuleta mambo kama haya. Na kama unavyojua mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa yao, sawa bana, hawawezi kumwacha salama. Sasa matusi kama haya ya nini? Kwa sababu ukienda kwenye comment mimi mpaka naona aibu.
No.
Alafu ni mbunge. Ah, okay, mama ndo anaingia pale papa anasoma zile comment, anajisikiaje?
Afu mbunge wake.
Haya. Yule speaker wa bunge anaangalia pale papa, hawa anatoa taarifa bana mbunge wako wa karibuni, kwa sababu pale bungeni kila unachokifanya kuna baadhi ya taarifa anapelekewa yule speaker wa bunge. Hata kama wewe pale bungeni pale usiwepo. Bana huyu kijana wako namuona anacheza club sasa hivi. Kijana wako namuona huyu amelewa huyu. Kwa hiyo inategemea na sifa zako zilizokuwepo pale bungeni.
Kuna kamati ya maadili pia.
Umeelewa sijui? Sasa kama hivi tayari ameshaambiwa kwamba bana kuna yani kama hivi Harmonize kashamwataki matako yako marefu.
Ndio.
Anajisikiaje? Kwa hiyo anatakiwa akae pembeni. Sawa. Kama kuna shida kwa upande wake basi anatakiwa akae na Diamond wamalize tofauti zao. Lakini sisi kwetu kuko safi, kuko good. Hakuna shida, hakuna kitu chochote. Sawa, tunasubiria tu albamu. Na tarehe 25 hapo Zanzibar tutajaza uwanja na watu watafurika na utakuja kuniambia.
Tarehe 25.
Tarehe 25 siku ya Christmas Zanzibar hapo, mimi mwenyewe nitakuwepo.
Utakuwepo.
Mwamba ameniambia tuanze tu Zanzibar. Yaani nitakuwepo mimi mwenyewe. Nitakwambia kabisa bana, hapa si ndo hapo unavyosema tujajaza hapa ni wapi? Yaani lazima tuondoke na kijiji.
Watu walisema watu watamkataa.
Hatuna ugomvi. Wapi?
Huko Zanzibar.
Watamkataa?
Wameanzisha kampeni.
Zanzibar hamna kumkataa Harmonize. Kwanza Zanzibar ni nchi fulani hivi haina mambo ya mbambamba. Nchi fulani hivi ya Kiarabu.
Kisiwa.
Sawa bana, haina chuki wala ubinafsi. Sawa. Alafu kwao kule mambo yako good. Wanaanzaje kumchukia Harmonize? Hayo mambo ni ya kwetu sisi huko. Kule kwao hamna machafuko, ni amani na upendo na kila kitu kinaenda sawa. Sawa. Na Harmonize mpaka anaenda kupiga show pale, ameshajua nini anachotaka kufanya. Ameshachunguza kitu gani kitafanyika, wapi atafika, wapi ataenda. Nisikize.
Ndio.
Tarehe 25 hamtakuja kuamini macho yenu. Sisi kwa sikukuu. Yaani watu wasienjoy na Vitamin Music, wewe chuki zako binafsi huku uambie watu kule msiende kwenye show. Maana watu ambao wanapiga hizo simu ni watu wa huku. Kuwamezesha sumu kule. Sawa. Sasa kule sisi tuko na Mwinyi, sawa bana. Tuko na waziri wa michezo wa kule, sawa bana. Yaani tuko na engo zote mpaka tunaenda kufika stejini. Huko kuna chafu za watu.
Watu wanaburudishwa.
Sawa. Alafu hiyo siku lengo kubwa la hiyo siku sio kama sijui kama nani sijui wauni wauni, a ile ni sehemu special kwa anayekuja pale mwenye akili zake. Sawa. Na hiyo siku lazima uwe na kitambulisho. Una kitambulisho uingie kwenye show.
Mchawi nida.
Utajua wewe una nida, una nini, una nini. Yaani iko hivyo. Na mimi nakwambia wewe chukua hicho. Tutajaza na tutafurika kama kawaida tukienda Zanzibar. Huwaga tunaacha alama mzuri kabisa. Kwa hilo mimi kwangu mimi mashabiki wala msitoe off. Kila kitu kitakuwa good. Okay.
Lakini meneja, tukiangalia Baba Levo na Harmonize wamekuwa wanaingia sana kwenye ugomvi wa namna hii. Na mara ya mwisho alivyomalizia kwenye Insta story yake Harmonize akasema nitakupiga tena Baba Levo, umeona, akamalizia na ile kauli yake nyingine. Unafikiri kwa nini wanakuaga sana sana wanazozana, wanakuaga na conflict?
Wewe umeshaona Harmonize anazana mtu yote toka Wasafi.
Hapana, sidhani.
Sasa kwa nini wao wanamkwaza yeye? Umeshajiuliza swali kabla kuniuliza mimi kwanza?
Ndio tunataka tujue, ndio maana nimekuuliza.
Ndio wewe sasa nakuuliza kwanza. Umeshaona Harmonize toka uchafuni anakaa kwenye media wapi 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 wapi? Umeshaona mwataki mtu au anagombana na mtu? Ni msanii fulani yuko smart.
Hapana.
Sawa. Ila ukiona umepewa ndonga, basi umemkuta sehemu umemletea dharau.
Ndio.
Na Harmonize kukuchapa ni ndogo tu.
Na ndio mwambia kaa mita 100 ukutana na mimi. Na analijua hilo. Yaani Baba Levo mpaka sasa hivi anajuta ile sentence kwa alizungumza. Na atachapwa na ubongo wake huo. Sasa wewe chukua hicho. Na ninaamini kwa usmart wa Harmonize kuna sehemu atapiga simu kwamba mwambieni mtu wenu hawe na adabu na mimi. Sawa? Sitaki nimzailishe kuonekana mimi kichaa. Kama nilivyofanya mara ya kwanza kamtandika makofi kuonekana Harmonize mtata.
Kampeleka hadi polisi.
Umeelewa sijui? Anampeleka polisi ataka alipo. Nani akulipwe mpuzi? Wanataka eti wataka ushahidi wa system camera. Casino, yani casino sharti lake mambo ya ndani hayatoki nje na hayapelekwi hata mahakamani. Yaani zikipigwa kasino mule kasino hawana haki ya kutoa system camera kukupa wewe ukaweka ushahidi huko.
Lakini alikaa mbele.
Hiyo sheria haipo. Ndio maana ya kasino. Ya ndani anabaki mle ndani, kwa sababu mle ndani kuna mambo mengi ya ajabu, watu wanacheza vibaya, wanacheza hivi, wanacheza hivi. Sasa wewe umepigwa tu, lakini kuna mwanya hapa watu kibao wamefanya tofauti. Kwa hiyo tukupeleke wewe huko kabisa kuna matusi tunayaona hapa. Sio kweli, kwa sababu kasino kuna mambo mengi. Na ndio maana waruhusu picha za kasino ziende sehemu yoyote. Hata kama ukitandikwa kasino. Kesi za kasino zinaisha kasino bro.
Ndio.
Na ndio maana alimtandika na kesi na hata polisi wakamwambiaje, huyo hapo hatuwezi kumuita hapa. Kwa sababu hatuna ushahidi. Tupo ushahidi, kahangaika sana, hadi Mwambino kamtuma, kashindwa.
No. Alimuhusisha hadi Mwambino kumbe. Ah, sasa una vingi.
Wao shida yao si kumpoteza dogo. Sawa. Na ndio maana nimekuambiaje, kwa nini kila siku Baba Levo anamchokoza Harmonize? Sio Harmonize anawachokoza wao. Na ndio maana anawaambiaje, sitaki muiguse brand yangu. Sitaki muniongelee kwenye matukio yenu. Sawa. Siku lingine basi nitafanya maamuzi haya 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 haya. Maana yake ana haki. Yeye mbona hawagusi? Wewe ushamsikia Diamond hata kwa mwaka nani Harmonize hata kwa mwaka anahitaji ile nembo? Yeye hata kwa mwaka. Nyinyi mnamuoje sana?
Hapana.
Umeshamsikia chawa wowote wa Harmonize anayejielewa anahitaji taja nembo?
Hapana.
Sisi tunazungumzia mziki, una BT, una Grammy, unajimba msanii mkubwa hivi na hivi. Yaani tunachambua vitu ambavyo vipo. Kwani ana BT yeye? Hana.
Kweli.
Unanitukana vipi kwenye comment? Ana Grammy? Hana. Yes, ndo msanii mkubwa, ndo alipo kwa sekunde. Mbona una Grammy? Grammy anayo Rayvanny, na unaambiaje wenzako makenge? Rayvanny ndo msanii ambaye kuambia nyinyi makenge. Na akafanya hii hapa. Nyinyi makenge na ninayo hii hapa. Hana haki hiyo. Sasa wewe ni nani? Huko mimi nakumpinga mwamba. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo Baba Levo anatakiwa awe na adabu kwa kipindi hichi. Lazima ajitambue ni nani sasa hivi. Akiendelea hivi, mimi naamini atapigika wengi sana, atapigika sana kabla ya Harmonize.
Natapigika sana kabla ya Harmonize.
Kwa sababu gani? Mdomo wake ule pale hauna break.
Na analopoka sana, au unataka kusemaje?
Na naamini hata pale bungeni pale ataharibu sana pale. Ataongea vitu. Wewe usimuone siku ile pale. Taja majina yako, anaanza kutaja Baba Levo. Baba Levo jina lako. Mwamba kwambia ndio jua kabisa yule mwamba. Stimu nyingi. Umesoma sijui. Pale wanataka majina yako uliozaliwa, harisi. Au majina yako ya kistatu yataki. Eti mimi Baba Levo sijui kibarabara. Sasa rafiki yangu wewe una hapa kweli rafiki yangu na unasema umeelewa sio? Kwa hiyo akili zake wala ziko sawa, na kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu akili zake kama zimetikisika kidogo au kama zimetikisika basi labda maisha yake anaishi kupitia hizo hengo za kuwagusagusa watu. Sawa bana. Sasa anatakiwa ajue sasa hivi yeye sio chawa.
Ndio.
Yeye ni mbunge wa Kigoma. Alafu watu wamemwamini.
Umemwamini.
Akileta hizo zake hizo mambo atakuwa drop.
Mambo atakuwa drop.
Yes.
Meneja tuliona jana akizungumzia kwamba moja kati ya sababu ya lebo yake kuvunjika pamoja na wasanii wake kuleta shida shida, anahusika WCB na Diamond pia anahusika. Hii iko vipi kwa namna, najua ni mtu wa ndani sana, iko vipi kwa namna alivyosema ile kauli?
Sasa bosi ameshakuambia, sawa bana. Yeye huwaga anazunguka sana kuna gengi pale kutaka kutoboa ukuta. Mimi nitapinga nini? Na mimi siwezi kupinga kwa sababu ule mbaya wake na ujua. Sawa? Upuuzi wake na ujua. Hataki wenzake watoboe, hataki wenzake wa shine. Hataka shine yeye peke yake. Akitaka kumuona Harmonize yuko pale, akitaka muone Harmonize yupo kama Mavoko, sawa bana? Akitaka muone Rayvanny yupo kama Mavoko, akitaka kumuona Mbosso labda ipo kama labda sijui wasanii fulani. Yani tunajua zile. Yani hivyo yani. Yani kwamba yeye anaamini kabisa kwamba ukitoka kwake basi wewe usishine. Bila yule, bila yule, sawa amepotea. Shasoma sijui.
Ndio.
Sasa kile chuma cha Kimakonde. Sawa, kinajua nini kinataka, kinajua nini hakitaki. Mbaya zaidi tunakijua kila kitu kutoka kwake. Hadi mganga wake tunamjua.
Balaa sana.
Sasa utatuambia nini? Ndio maana sisi hatusumbui kwenye game, atawasumbua wengine. Zaidi ya sisi tunamsumbua yeye.
So,
Hamna kitu ambacho sisi hatukujui kwa Mwambino. Njia zote za muziki tunazijua. Njia zote cha Mngaza, watu wake wale, nani wale chekete, yaani kila kitu tunakielewa. Mifumo yote na baadhi ya watu wake tunapiga nao story. Tuna majasusi wetu kule kama Alikama anavyokuambia. Wanatupa taarifa zote kuanzia ugangani mpaka mle ndani.
Ndio maana sasa hivi wanasuasua.
Vikao vyao na kila kitu. Wewe umeona, wewe nimekuambia hivi, uchafuni sasa hivi kama Konde Gang tu. Msanii kabaki Zuchu. Zuchu juzi ametoa nyimbo, wewe unaisikia?
Kumbe katoa.
Haya, Jux katoa nyimbo kafuta. Biashara imeshaisha bro. Taratibu sumu zinawatafuna wenyewe. Unajua nikwambie kitu kwenye maisha, ukiwa na roho mbaya. Ukiwa na roho mbaya, ukiwa na roho ya kwa nini? Si ndio bana? Au ukimletea mwenzako mabaya, si ndio bana? Mwenyezi Mungu anakutega tu. Utafurahia tu baada ya muda mfupi. Lakini mwisho wa siku anguko lako hilo hautoamini.
Itakuwa kubwa zaidi.
Sababu Mwenyezi Mungu ametuleta tupendane. Wewe unaanzaje mimi kunichukia bila sababu?
Ndio.
Ushasoma sio? Naanzaje kukutumia majini mimi wewe? Lakini Mungu anajua kabisa huyo hatupewa jini, anakulinda. Kufanya hivi anakulinda. Kufanya hivi anakulinda. Unajua sio? Lakini mwisho wa siku anguko lako itakuwa baya. Wewe kwa sasa hivi, wewe kwa kile kwa wewe uchafuni ile ya miaka 5 nyuma, 6 nyuma, 7 ndio hii.
Sio hii. Tumeona sasa hivi kuna anguko kubwa sana la kuhit kwa nyimbo, namna nyimbo zinavyopokelewa tofauti.
Kwishne. Umesoma sio?
Ndio.
Haya yote ameyataka mwenyewe kwa sababu amezungukwa na watu ambao sio bana hawana akili. Mwenye akili pale ni Tale na Fela peke yake. Sawa? Hao wengine wote machawa wake wote hawa ndio wanaomharibu Mwambino. Ndio maana nimekuambiaje? Kale kalebo kale. Mpaka sasa hivi uona kaelewa kinavyoendeshwa endeshwa.
Sielewi msanii wao katoa jana Divoice jana ile.
Kafanyaje?
Katoa nyimbo jana msanii wao.
Katoa nyimbo?
Divoice.
Wewe unajua?
Nimeiona imetoka, sijaisikiliza bado.
Sasa kama wewe mwandishi hujaisikiliza utaisikiliza nani? Unaona waandishi mlivyokuwa nafiki. Yaani wewe hujaisikiliza toka ulikotoka mpaka umefika hapa. Unataka mimi nisikize? Mimi nimeamka sijasikia hiyo nyimbo. Na sijasikia kama kuna nyimbo. Mimi nasikia tu bana sijui Majizo, sijui Diamond, sijui Baba Levo, sijui Harmonize. Basi. Sijasikia hiyo nyimbo.
Hujasikia kabisa?
Wewe mwenyewe umesikiliza kabla mimi? Wewe umesema hujasikiliza. Umeonaona tu. Kwa hiyo umeonaona.
Sijasikiliza, nimeiona hapa. Nyimbo katoa Divoice.
Ametoa saa ngapi?
Katoa jana usiku, lakini tumemwona msanii mwingine ambaye mara mwisho kuangalia ilikuwa na 10,000.
Mpaka sasa hivi na viewers ngapi? Viewers.
Viewers 10,000.
Viewers?
10,000 masaa 10.
Wewe cameraman unasikia viewers 10,000 masaa? Kuna msanii hapa?
Masaa 10. Kwa hiyo unataka kuniambia
Yaani mimi mwenyewe nikaa kwenye kipaza nimekiposti kunaondoka na viewers.
sasa hivi masaa 15 ina 33,000 viewers.
Viewers. Mimi nawapa pole.
Like,
Sio hawa, no najua mimi blaza.
ndio
Hawa ndani, yani hawa ndani ya nusu saa tu dakika 20 wako namba 1. Sawa? Nusu saa tu.
kila
Sasa wewe mtu masaa ngapi? 10 na ngapi?
15.
Hata laki hana.
Kwa hiyo unasema hili ndo anguko lenyewe, ndo anguko lenyewe unalosemea.
Krishna. Wewe mimi wewe huwezi kunielewa. Ila mafansi wake, kama mafansi yako wananisikiliza, wananielewa Dingano anaongea, anamaanisha kitu gani?
Okay, sawa. Sasa
D Voice wako toa ngoma masaa 15 na viewers 60,000.
Pambana Pipi Jojo.
Hata 50,000. Haya, mnikumbusha.
yeah.
Pipi Jojo tu na anamjua.
Pipi Jojo ina masaa 14 na 51,000. Hiyo audio hiyo. Yeye katoa video.
Pipi Jojo. Pipi Jojo baada ya ile nini ile nyimbo yake ya kwanza ile Pipi Jojo ile nyimbo yake ya kwanza ile inaitwaje ile?
Chakacha.
Chakacha. Hivi nani alikuwa anamjua Pipi Jojo? Hakuwepo kwenye media. Sawa bana?
Ndio.
Wala wa kumplomo, sio bana? Ndo ngoma peke yake imemplomo. Na hiyo ngoma hiyo ya nani hiyo ya huyo nani huyo? Ya Pipi Jojo hiyo imevunja rekodi hiyo. Nandy mwenyewe hana. Zuchu mwenyewe hana. Ndio unajua kabisa nguvu ya dola anafanya kazi. Mziki ni hela. Sio sijui studio, studio zipo tu blaza, studio hata kama ukarekodia nyuma hapo kuna hela, je, ipo hela kupromo? Blaza, maana ile video chakacha ile.
Sio mchezo.
Mwamba mkwambia ameweka 500.
Na mimi kwa akili yule jamaa namkubali. Anaweza kuweka 500 kwa sababu akili yake anajua mwenyewe hela si anayo. Yule kavurugo ujue. Yule kwa baba nimeweka 400 kwa 400 kweli ujue. Na atakupa vigezo vya 400. Kwa sababu yule hana roho mbaya kwenye kulipa. Inawezekana kabisa nani yule nani, yani sijui kama nanyelewa.
Ndio.
Kufika 500 naweza nikakubali. Kwa sababu yule mwamba kwenye kazi zake anataka alipe vizuri ili kesho akikutafuta mfanye kazi. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ndo kameramani nini, kama ulikuwa umeshazoea kulipolipo milioni 5 6 atakupa milioni 20 au 15, sawa, usafiri wa kwake, kula, malazi na kila kitu.
Ndio.
Sawa, wale waliokuwepo ndani mle wote. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kwa sababu gani? Kuna baadhi ya matumizi. Na yule mwamba hana roho mbaya. Chief, kama kweli mwanawe, vyake utakula. Kwa hiyo ndio ujue kabisa anguko hili, yani mpaka tukifika Januari utakuja kuniambia kwenye kipaza hapa.
Sasa ile misamaha ambayo walikuwa wanaomba Harmonize, bwana blaza tusameane kwa sababu tulokosea hivi na hivi. Ina maana kabla ya kuomba misamaha na kuomba misamaha mlikuwa hivi vitu na vyote mnavijua?
Vitu gani?
Hivi ambavyo vinavyoendelea WCB kama lebo yenu kuiteketeza.
Hamna, sisi tusichokijua. Kama wao walitumia nguvu kubwa sisi kumharibia Angela, kina Ibla, naona kina wengine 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 wote, sawa bana. Mungu anakulipa hapa hapa. Si watu tusumbuki na yeye. Ila Mungu atamlipa. Ndio hivi sasa.
Ndio.
Leo hii Mbosso, yani Mbosso tu peke yake anaumiza kichwa. Yeye achana na Rayvanny ambaye sasa hivi anafanya maajabu madubenga kwa wapi wapi na kila kitu. Hivi anajisikiaje pale mwambie akikaa kwenye TV kama hivi moto akiona muona ile Rayvanny Dubenga kwa yeye yuko na wasanii wakubwa ambao ni namba kubwa, akina Nora sio akina nani sio. Hivi anajisikiaje Mwambino? Hata maana angekuwepo yeye pale. Wewe nisikize mimi bro. Hata ingekuwa mimi ingeniuma.
Ana roho mbaya Diamond.
Yaani watoto wa kwangu afu mwisho wa siku kuja kunipiga makofi mwenyewe. Kiani kuwagongea hodi tu kufungua mlango. Kiani kwamba nitumie lake wanitumie. Blaza, chukua hicho. Na nukuu. Toka Harmonize hajatoka Wasafi.
Ndio.
Nilizungumza msanii atakayekuja kumsumbua Diamond ni msanii ambaye atatoka pale pale uchafuni. Umelipata jibu sasa hivi eh?
Jibu limeonekana.
Nilikwambia Alikiba sio mshindani wa Diamond. Alikiba ashindani. Alikiba na muziki wake fulani hivi, yeye na mashabiki wake fulani hivi, afana ukubali wa muziki wake. Sawa, lakini muziki wa kushindana Alikiba alikuwa hataki.
Ndio.
Na niliongea atakayekuja kumsumbua Mwambino basi atatokea pale pale. Huyu hapa Harmonize. Anamsulubu kila siku bosi wake. Hapati usingizi ule. Halali. Rayvanny ndio huyo naye anauwasha moto. Na Rayvanny mara mwisho nilimwambiaje? Acha shobo. Ukiacha shobo na Mwambino, namba zako na mziki wako utavuka. Yuko wapi sasa hivi nani Rayvanny?
Rayvanny yuko mbali.
Nyimbo ile remix ambayo ameimba na yule nani?
Yupi?
Hiyo Tetema.
Tetema.
Mule ndani alikuwa Diamond. Lakini namba za Diamond pamoja na Maluma sijui Maluma yule Mfaransa zinafanana.
Azifana.
Rayvanny akwenda kwenye tuzo za nini tuzo za Grammy.
Alienda.
Hajapiga picha na wasanii wakubwa kwenye red carpet.
Akapiga sana. Sana.
Mwambino lini umepiga carpet wewe? Mwambino lini umepiga picha wewe kwenye Grammy? Lini? Yeye alienda kwa sababu ya ngoma yake ile. Bado ngoma watu wakaisikia, wale Wahindi wakamweka kwenye collab. Ngoma imepanda vizuri zaidi ya pale. Umeshasoma? Rayvanny sasa hivi mimi binafsi yangu ukiniambia bana hivi katika wasanii wako wa Tanzania hapa nitajie watano tu ambao wakienda nje aso wakialikwa na anafanya maajabu, mimi nakwambia Rayvanny.
Rayvanny?
Lazima tuambiane ukweli. Rayvanny akialikwa kwenye mashow makubwa Ulaya, akialikwa tu anafunika kijiji. Pale Dubenga pale kama kwake huyu. Mimi Dubenga pale Rayvanny mimi yaani simdai. Moja Biafra sijui nini alipewa pale. Kwa hiyo Rayvanny Dubenga mimi wala simshangai. Ndio msanii wa kwanza Tanzania ambaye anapendwa Dubai Rayvanny. Wewe nisikize mimi. Sasa hivi hawa watoto wanampiga vibawa Blaza, wanampiga KO, wanamshika ndevu.
Mtu anachanganyikiwa.
Unajua kama sasa hivi kuna clip fulani hivi ukiangalia Simba akilala hivi kuna mdudu mmoja anamuita Kasongo. Anatoka speed huko anakuja, yeye anakuja kuharibu mood tu ya wale machizi walivyokaa hapo. Unajua zile? Hapo yule unashangaa, unajua zile? Ndio anachofanya Harmonize na Rayvanny kwa mjomba. Unaweza kama sometimes ametulia hivi, Dangote limetulia hivi. Limesizi. Wala wajomba ndio.
Anaweza akaambia mwezi wa pili nyimbo afu akaambia subiri mwezi wa tatu.
Nimekuambia hivi, chukua hichi.
Ndio.
Mwambino anatakiwa afanye kazi sana.
Ehe. Ndio.
Kama tu D-Voice ametoa nyimbo ina mpaka sasa hivi na 30,000, ina masaa 15.
Mhm. Mhm.
Blaza watakuwa jitafakari. Huku ndiko ambako mimi kila siku nilikuwa nazungumza kwamba hawa sasa hivi ni chali.
Mm.
Ile nyimbo ya chali chali sijui kufanya chali.
Mm.
Unaona? Ndio kinawatokea wenyewe sasa hivi.
Mm.
So nilimwimbia boss wangu ameenda kuchinja mang'ombe ni kwa kiti.
Eh. Eh.
Sasa kiti tumeshakichukua si time muda. Wewe sasa hivi unaimba nyimbo wala zieleweki. Kama msanii wako mpaka sasa hivi ana 30,000.
Mhm.
Futeni basi na hii kama Jux alivyofuta. Jux ameona hii aibu hii. Kwa sababu sometimes unashusha brand. Ushanielewa sijui?
Ndio.
Sasa D-Voice msanii mkubwa huyo wa Singeli kipindi kile akitoa ngoma dakika 2 tu viewers vinaondoka. Lakini bado uko chafuni, lakini bado ndo anafia huko kwa chafuni.
Kutoa masaa 15 una laki.
Leo hii hapa, leo hii hapa, leo hii hapa.
Ehe. Ehe.
Yule msanii wao nani unamuita yule? Rich Mavoko akitoa ngoma anaondoka na viewers kuliko hata huyo.
Eh. Eh.
Nenda kwenye akaunti ya Mavoko.
Sio mchezo.
Mama Amina ajue,
Eh, eh, eh.
angalia viewers yake.
Ah, huyo simuongelee kabisa. Ndo msanii namba moja na trend.
Yule
Eh.
Na hawa wanafanya huyu ampeleke labda huko kwenye mambo ya modomodo huko, sawa.
Mhm.
Huyu akipeleka kwenye modomodo atapata hela. Huyu D-Voice. Sababu ukimvesha vesha ile vile vinguo vinguo vile kama anapendeza pendeza fulani vya ampeleke huko, labda na riziki yao atapatia hela huko.
Mm.
Lakini kwenye muziki huko mimi naamini hapo Mwambino amefeli.
Okay. Mm.
Na ndo nakukumbusha nyuma sasa.
Mhm.
Vita ya kwanza ya Majizo na Diamond unaijua?
Mm.
Siku anayemtambulisha Diamond D-Voice.
Mm.
Siku ya pili Majizo anaenda kumchukua Misso wa Misondo. Alifanya kitu gani Majizo? Alifunika upepo wote. Hamna wa D-Voice, hamna wa nani, hamna nani, kila mtu yule.
Eh.
Unajua zile?
Wazee wa makofi.
Ndio ujue kabisa Majizo sometimes akili zake yes.
Ehe. Ndio.
Kwa lile pale alifanikiwa.
Mm.
Akasema wewe tunamtambulisha msanii wako?
Mm.
Baridi. Subiri. Mwamba yuko polini yuko na nani? Na Misso wa Misondo.
Eh.
Akaua upepo wote mpaka sasa hivi. Misso wa Misondo mpaka sasa hivi ndo anakimbiza na ndo mwenye viwazi wengi.
Mm.
DJ tu huyo msanii ana viwazi wangapi?
Eh.
Sasa hivi Misso wa Misondo akaunti yake ilikuwa hata kisoda haina, watu wanamwangalia sijui 10 20, sasa hivi ana kisoda.
Eh.
D-Voice ana kisoda.
Mhm. Unataka kuniambia eh.
Nisikilize babu.
Aha.
Kimwaga mboga, watu wamwaga ugali.
Mhm.
Milioni 600 haiwezi kushuka chini hivi hivi, lazima itaondoka na watu. Si ndio wa Makonde uwaga si tuko hivyo huyo.
Eh.
Sawa?
Eh. Ndio.
Sisi ni watu wa fair play. Ila ukituchanganyia habari.
Okay.